Shwari mzima?
Uko vizuri?
Shwari.
Mbona umepotea hivi?
Nipo.
Kweli?
Eh.
Hatuonani lakini.
Nipo shemeji.
Mambo mengi sana siku hizi.
Hamna, nipo shemeji.
Naona na jamaa yangu naye hivyo hivyo kapotea potea, lakini kwa bahati mbaya leo nimeonana naye, si bahati nzuri, si bahati mbaya.
Ni bahati nzuri toka nipo na juzi.
Juzi, kweli?
Juzi.
Mbona hivyo lakini hamko karibu kiasi hicho?
Hamna, yeye aliniambia anaumwa.
Kama zamani, mara kila nikiona mpo wote nini?
Hamna, yeye ananiambia yuko majukumu mimi.
Kweli? Unajua kwa nimesema nikutana naye kama sio bahati nzuri hivi ni bahati mbaya. Unajua kwa nini?
Hamna, sio bado kwa nini?
Aisee, ni salama lakini katika mahusiano yenu.
Eh, salama.
Au mmegombana? Usinifiche mimi shemu, si unajua tena.
Hamna.
Sisi ndo wasuluhisha kesi wenyewe.
Hamna shemeji.
Kweli?
Eh.
Unajua kwa nimesema ni bahati mbaya?
Ah, bado sijajua story yake sasa shemeji.
Haujajua. Unajua wakati nimeenda kumwangalia pale jamangu yule Jeliko, aliazima PC yangu.
Eh.
Sasa nikawa nataka nifanyie kazi na hajaleta siku ya tatu hapa niliponiona nina hasira. Sasa nilivyoenda kumwangalia kwa ajili ya kuchukua hiyo PC, si nikapita Margaret Bar bwana.
Eh.
Nikakutana na rafiki yangu Fabidigo. Ndo anaingia yuko na binti mmoja hivi mnene mnene hivi, hata simfahamu, lakini yule binti simfahamu.
Unasemaje?
Kweli yuko na mwanamke
Yuko na nani? Sasa mtoko kunipiga mtoko kumtumia sasa hivi message kama anaumwa.
dada mmoja hivi mnene mnene kidogo kuliko wewe.
Unasemaje?
Kweli kabisa.
Shemeji kweli?
Kweli, yani huu muda ninavyosema hivi nimepita pale saa hizi.
Unachoongea unaweka nacho?
Kwa nini kudanganya shem? Kwani mimi nina wivu na mahusiano yenu? Sema tu napenda aende vizuri. Kama kuna tatizo niambie, nisuluhishe, nifanye kazi yangu mimi kama shehe.
Amna shemeji, alikuwa amenitumia message. Nilikuwa nataka leo niende, akasemaje usije, sipo nyumbani, nipo hospitali naumwa. Kwa hiyo mimi nika kama nimpotezea, ndio nimetoka sasa hivi nyumbani, nimeenda kwa mama.
Akasema anaumwa.
Nimeenda kwa mama. Sasa rudi kwa mama ndio kama Mungu alivyo hapa.
Aisee. Kwa nini anakufanyia hivi lakini?
Kwa shemeji mimi mbaya.
Mbona uko vizuri sana shem?
Kweli?
Ungekuwa mbaya angekutongoza kweli. Na saizi mna mwaka wa 4.
Kwa hiyo Jeliko mimi kanidanganya, si ndio maana yake?
Ah, yani hapo hata sielewi.
Yaani nisiende kumkuta.
Hmm?
Nisimkute.
Yaani utafanya nini?
Yaani labda wao wameshaondoka.
Yule mwanamke ni mbabe, ni mnene, simfahamu lakini nilivyomuona tu amejaajaa.
Nitafanya nini? Eh, he. Hivi shemeji usha kuna mimi nikiwa kwenye nani, kwenye hasira. Eh, shemeji. Ha.
Kweli, mbona unaonekana mtaratibu hivyo? Unaweza kugombana kweli wewe?
Shemeji kwanza nipeleke na ananichelewesha. Twende.
Utamweza?
Eh.
Yule dada ameshiba.
Ah, kwa shemeji unanionaje?
Ah, uko vizuri.
Ah, tunaweza tukaenda. Twende.
Uko vizuri.
Twende shemeji, twende.
Unafahamu kwani Margaret Bar?
Wajui napasikia tu.
Sio mbali na hapa, kama unavyoona, si ndio maeneo yenyewe niliyotoka. Basi ngoja nikupeleke.
Twende shemeji.
Maisha lakini yanaendaje kwa ufupi?
Shwari.
Kabisa.
Lakini shemeji mwenyewe umenishtua hivyo niambia.
Nimekushtua. Ni mambo ya kawaida, isipokuwa sasa nikajua labda kuna tatizo au mmekwazana au mmeshaachana.
Umenishtua.
Maana ndoa za siku hizi kama unavyojua, mara siku mbili tatu watu tayari wameachana.
Hamna shida yoyote.
Kweli. Ila usije ukaenda pale ukaleta vurugu, saa hizi kidogo tu mambo mitandaoni, unajua eh?
Hamna shemeji.
Unaniahidi ila.
Nakuahidi.
Haya bwana.
Haya.
Una kifua unaweza kuvumilia?
Shemeji.
Kweli?